Nataka tupate muda sasa kuizungumza klabu ya Simba. Simba wanakata utepe tarehe weekend hiyo inakuja tarehe 15 I think wanacheza mchezo wa kwanza wa kuwania nafasi ya kuingia kwenye makundi ya shirikisho barani Afrika. Al Hilal Tripoli ya Libya ndio wanakwenda kuwa wapinzani wa Simba. Simba tayari wameshatangaza kikosi kinachosafiri. Kagoma yupo ndani pale. Huyu Kagoma ni Mr. Matatizo, mambo yamekuwa ni mengi sana, anazungumzwa sana. Propaganda utaniambia baadaye. Nataka uniambie kwa ulivyoiona Simba michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara, ameshinda akinara. Juzi kicha mchezo kirafiki na JKT mchezo wa pili, baada ya kucheza ule na Al Hilal Omdurman ya Sudani kwa kutoka 1-1. Simba yako unaiona inakwenda kupa furaha ambayo wewe unaifikiri? Tuanze na jina hapa ili watu wajue naongea na nani.
Kwanza lazima wajue unaongea na Van Deborah Fernandez Mavambo. Ni huyo fundi ukishaona kwamba unaongea na mtu kama namna hiyo, maana yake unajua kabisa huyu yuko upande gani. Kwa hiyo mimi naamini kwanza nazitakia heri timu zetu zote mbili kwa sababu hapa utaifa mbele. Timu zetu Yanga anaenda kwenye klabu bingwa. Mungu awajali wakapambana wapambana ili waendelee kuleta heshima, kwa sababu sisi tumelinda zile timu nne, zile pointi zile za Sisi Simba tumezilinda zile miaka minne.
Nyinyi Simba.
Hatukuwa kwenye ubora zaidi miaka mitatu, lakini pointi zetu tumezilinda, tumeingiza timu nne. Wenyewe tu wakiingia wanashindwa kujishikilia, lakini sisi tumewasaidia. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wa Yanga sasa kuhakikisha nao wanatusapoti sisi tuendelee kuingiza timu nne. Umeelewa? Kwa hiyo lazima niwatakie heri kwa sababu hii ina afya kwa soka letu. Umeona ina afya kwa maana ipi? Kwa maana hata mimi mwaka safari hii nimecheza shirikisho, kama tusingekuwa na zile kuingiza timu nne, maana yake mimi nisingekuwepo sehemu yote. Sababu kisheria bingwa na mshindi wa pili ndo anaingia kwenye mashindano. Mmoja shirikisho, mmoja kimataifa. Lakini kwa sababu tuna pointi nyingi zimetusaidia kuingiza timu nne. Kwa hiyo mimi nasema ndo maana huwa na support sana kwenye vilabu vyetu vifanye vizuri kwenye mechi za kimataifa, ili kitokea hata mkubwa mmoja akiteleza anabebwa katika zile nafasi nne. Ndo ambazo sisi tumeingia kwenye huo mgongo, kwa sababu sisi tulilinda pointi zetu. Zile pointi zetu zimetusaidia tunaendelea kuenjoy mashindano ya kimataifa. Ukija kwenye CAF huku, tofauti ya Champions League na shirikisho ni majina tu, lakini ubora ule ule, kwa sababu wote wale ni wanafunzi wazuri, ingawa tu wanatofautiana katika renki. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba wapo kwenye nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri, kwa sababu kwanza tumegundua makosa yetu.
Okay. Makosa yenu yalikuwa nini? Usinikimbize. Makosa ya Simba yalikuwa nini mliogundua?
Kuna upepo ulipita hapa katikati. Ule upepo ulituumbisha sana. Ule upepo ulipita katikati hapo, tukagundua wachezaji wengi wameshaizoea timu, yale mazoea yao yale yakaona kwamba wanaiweza Simba. Kumbe Simba ni timu ya watu ambayo iko moyoni. Kwa kwanza mimi nawapongeza sana viongozi. Viongozi walifanya utulivu hali ya juu pamoja na kelele zote zilizotokea, lakini wao walitulia, wakajua nini na ni mashabiki tunataka, wakavunja ile timu. Umeona? Wakabakisha watu wachache, wakaleta watu wapya wengi ili kuondoa yale mazoea. Naamini sasa hivi ukiangalia football ni passion, football ni morali. Wao timu mpya, wachezaji wajuani, kila mmoja anapambana kupigania namba, na namuona kocha wetu mpya huyu Fadlu, umeona? Davis Fadlu, jamaa alikuwa kiungo mmoja wa boli mzuri sana, anapiga sana magoli ya faulo kama unavyomuona Edwin Balua, ndio huyu Fadlu alikuwa vile yani. Kwa sasa hivi pale Simba tumefanya usajili wa nguvu. Nafikiri mwenyewe unamuona Mavambo, Deborah Fernandez, kuna bwana Okejepha. Timu iko vizuri sana, kuna huyu Charles Ahoua. Yaani majina yetu sasa hivi hayalogeki, ndio maana unaona timu iko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini bwana Ateba kaja juzi naye kaweka kambani. Simba anakwenda kufanya vizuri, Simba anakwenda kushinda mechi ya ugenini, tunakuja pia kushinda mechi ya nyumbani. Sisi kuingia makundi kwetu sio story. Story sisi kwetu kufika nusu finali na kuchukua klabu bingwa na kuchukua kombe la shirikisho, kwa sababu hizi stage sisi zote hatuna kitu ambacho kinatutisha. Tunajua password zake za kuingia huko. Sisi kilio chetu wote wana Simba ni kuhakikisha timu yetu inakwenda nusu finali, iwe klabu bingwa iwe shirikisho. Umeona? Na ukishafika nusu finali kwenda finali ni kawaida tu, ni bonus. Lakini sisi kilio chetu sasa hivi ni kuhakikisha tunakwenda nusu finali. Na kwa timu nilivyoiona sasa hivi, Hii timu inakwenda nusu finali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu upande wetu wa fans hatuna shaka kwenye mechi za kimataifa sisi huaga linapokuja swala la Simba, sisi huaga hatutengani. Simba tuko hivyo yani. Hata kama tuna mambo yetu ya pembeni pembeni, lakini inapofika swala tumfunge huyu tufuzu twende makundi, sisi huwa tuna enjoy sana hizi show za klabu bingwa, kwa sababu hata CAF wanatupenda.
Ndio eneo lenu mashabiki bora
Huwa sasa hivi utakuja kuona shirikisho itakuwa maarufu kuliko klabu bingwa, kwa sababu Simba kuna kautawala fulani yani imejijengea.
hivyo.
Ndio maana kila mtu anapotaka kwenda kuwa maarufu lazima apitie kuipiga mawe Simba ili atoboe, kwa sababu Simba ndo timu ambayo imeweza kupambana na vigogo wengi, na vigogo wengi wanaiheshimu Simba. Watu hawataki kuiheshimu Simba kwa sababu wameizoea wa hapa, lakini wakikaa wenyewe wanajua kabisa Simba ni timu aina gani. Kwa hiyo mimi moja ya timu ambazo sina mashaka nazo ni timu yangu ya maisha, Simba Sports Club.
Bwana kocha Fadlu umemtaja hapo, ukasema zama zake alikuwa bonge la midfield, anapiga sana free kick ama mpira ya kutenga ile, kama ukamtaja Barua hapo. Unafikiri huyu ndo yule ambaye mlikuwa mnamsubiri aichape bahari itengane kama hivi wana Simba muweze kupita kwa amani? Unamwona mtu akiwapeleka nchi ya ahadi Fadlu Davids?
Upande wa kwenye pitch, sisi Waswahili watu wa pwani tunaweza kusema mwarobaini wetu tumeshaupata, kwa sababu lazima uwe na kocha alafu uwe na kiongozi. Kocha lazima awe kiongozi, manake kocha akiwa linka, yani football is not about on the pitch, football is about everything. Ndio maana unaona wachezaji wale wakimaliza mechi wanaenda kupiga selfie na mashabiki, ile ni kubwa, ni kuunganisha yani. Football ni yani ile win together, lose together, sijui draw together, huwa haiji kwa bahati mbaya. Inahitaji mwalimu kama Fadlu. Mwalimu kama Fadlu anaweza akasikiza wachezaji wanataka nini, anaweza akakaa na viongozi akawasikiliza, na ndio maana tangu amekuja amejifunza vitu vingi sana, na hata ukimwangalia kwa interview zake anavyoongea, anaongea akiwa amerelax, umeona. Na of course kwa upande wa mechi za kimataifa sisi tutafanya vizuri sana. Kwa upande wa ligi ya ndani mimi nafikiri tunabidi tumpe muda, sababu ligi ni tofauti na hizi mechi za nimfunge yule za kutarget. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu baada ya miaka miwili na hichi kikosi alichokuwa nacho, timu yetu itakuwa mbali. Viongozi tu waendelee kumvumilia, kwa sababu naamini sasa hivi tumepata kocha kwanza ni kijana, afu ni mtu ambaye mtu wa watu. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote wanamsikiliza, wanampenda. Uliangalia siku ile fundi Debora alikuwa anafanya fanya nao tena akamtia tobo, alafu akaondoka. Sasa ile ndo football yani. Football ni celebration, yani hata nje una enjoy. Yani sasa hivi ukiangalia Simba una enjoy. Unajua mimi ni mtu ambaye kupita pita kwenye page. Ukiingia kwenye page ya Simba ukaona wachezaji wanavyofanya mazoezi, unaona kabisa hawako kwenye mpira kazi tu. Pia wana enjoy. Yani wewe familia unaona kuna vitu vinaenda. Sasa hivi umeona hata viongozi wetu wamerelax kwa sababu wana timu, umeona, wana mtu ambaye anasaidia kuwasimamia wachezaji. Zamani walikuwa wao leo wamwangalie Chama kaenda kuchukua hela wapi, sijui waje kuja kumlinda. Sasa unaona, kwa hiyo viongozi wakawa na frustration mpaka tukafikia hatua ya kuona viongozi hao wabaya, wengine tukasema viongozi wana uyanga, kumbe walikosa mtu sahihi wa kuituliza ile timu. Lakini nakwambia na kuhakikishia Bwana Isike, leo mimi nakwambia Bwana Vani Debora Fernandez Mavambo, yani Simba mwaka huu inshallah tutatafuta sehemu ya kuulizana. Kama utapenda tukutane hapa hapa, tunakwambia. Sasa hivi kuna vitu viwili. Either tulete kombe la shirikisho au heshima yetu irudi ligi kuu Tanzania bara.
Sasa kipi muhimu hapo kwako wewe?
Chochote kwetu muhimu, kwa sababu muhimu ushindi. Timu yote lazima iwe na matarajio. Matarajio ni unaposhindana lazima upate kombe. Ni sawa wewe unavyosoma. Wewe unasoma degree, wewe unasoma diploma, lakini kama umesoma afu hujapata cheti, wewe hujasoma. Kwa hiyo sisi kwetu yote malengo. Tutakapochanga karata zitakapoangukia vizuri ndo huko huko. Kwa sababu kwanza sisi timu yetu bado mpya na tunaendelea kuipa muda. Timu yetu tunayo. Alafu labda tu niwaambie, Kagoma tunaye na tunatamba naye.
Tuambie. Nilikuwa nataka nihamie hapo kwa Kagoma. Bwana Kagoma, anakuja kumaliza kwa Fadlu hapa. Fadlu amechaguliwa kwa kocha bora wa mwezi. Amestahili.
Swali jepesi sana hilo.
Jepesi.
Fadlu kwa nini asistahili?
Watu wanalalamika kwa watu wanasema kwa sababu wao hawajacheza. Kuna watu wanasema hivi timu yao haijacheza, ndio maana kocha Simba amekuwa amechaguliwa.
Kama hajacheza, kwa nini hajacheza? Maana yake walicheza huko.
Kwa majukumu ya kinchi.
Sio majukumu ya kinchi, wameanzia uchochoroni. Kwa hiyo lazima wakapambane na hali yao. Yaani wewe tumepewa vitu sawa vya kufanya. Wewe unajua kabisa homework yako juzi ukufanya, jana ukufanya, unataka nikusubiri?
Wao walikuwa na homework zao za nyuma ili watufikie sisi. Yaani walikuwa na kwanza wanafanya collection ndio waje kusoma. Kwa hiyo sio shida zetu sisi. Kama wao hawajacheza wengine walicheza. Na ukiwa hujacheza huwezi kushindanishwa. Umeona? Anayepewa tuzo, maana sisi tulishindanishwa na ambao walicheza. Kwa hiyo hata kama hawajacheza sisi sio shida zetu.
Mmoja tu.
Kama hawajacheza atacheza. Kwani shida iko wapi? Kwani tuzo iko moja?
Inaendelea.
Kuna mwezi mwingine unakuja. Umeona? Kwa hiyo Fadlu ni kocha ambaye kwanza alistahili kwa sababu gani? Kapewa timu mpya. Mechi ya kwanza timu imeungana kama hii timu ilikuwepo miaka 4 nyuma. Umeona? Sasa hivi Simba ndio ina clean sheet, haijafungwa. Tuna magoli zaidi ya tuna magoli 7 kwenye mechi mbili tu. Haya, wao wamecheza mechi moja. Hata kama tungetoa ile mechi ya pili, tukabaki na moja moja, bado Fadlu alikuwa kocha bora kwa sababu hiyo timu ambayo inasema haijacheza ilishinda goli 2, sisi tulishinda goli 3.
Tuzo ingeenda tu kwa Fadlu.
Tuko kile tuzo ingeenda kwa Fadlu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi waambie hivi, waache propaganda. Sisi tulikuwa mwaka jana wa juzi, kuna vitu fulani tuliingia kwenye mfumo. Tumejitafuta, tumejipata. Hizo propaganda zao sasa hivi tunazo hapa. Ndio maana sasa hivi wanapiga kelele hatuwajibu. Sisi tutawajibu kwenye pitch.
Mbona huyu ni Vani? Shabiki wa boli kwanza, alafu shabiki wa mnyama Simba, lakini pia ni kijana wa mama. Nikisema kijana wa mama, tafasiri ni vijana wote ambao wanaunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kumsaidia kama vijana kupush maendeleo. Wewe ni miongoni mwa hao vijana.